Teva Film Production.
Wapi kudamshi kwake?
Wewe ZUU wa Mbagala.
Domie ZUU wa Mbagala.
Niambie. Karibu shoga.
Asante. Naona nakwambia siku hizi kiduka chako kidogo kina rutuba.
Hivyo hivyo, si unajua maisha yenyewe sasa hivi kupambana.
Ah, lakini umejaza siku hizi, umejaza.
Karibu.
Sasa nywele nzuri.
Na wewe siku moja moja uje kusuka.
Nitakuja siku moja moja.
Haya, karibu.
Shoga yangu, hiki kijora umekipata wapi? Hiki kijora kizuri dada.
Umekipenda?
Nimekipenda ndio.
Shoga yangu, 8,000 yako tunachukua mzigo unaenda kuvaa.
8,000 ndio. Kumbe 8,000 tu.
Unaona kila mtandio.
Sasa hili toleo jipya sijaanza kuliona hili, sijawahi kumuona mtu amevaa kabisa.
Wala hata watu hawajafunga sare.
Ndio, nzuri.
Bado
Sijawahi kumuona mtu amevaa hiyo. 8,000.
8,000, si unaona kina mtandio hicho?
Basi hebu tuongee kikubwa. Unikopesha alafu tutalipana kidogo kidogo.
Nini?
Tutalipana.
Wezu, hivi unakumbuka hela yangu ile nyingine ulivyonizungusha? Tutafutane mtaani, tupigane, tushikane mashati kwa sababu gani?
Sawa, lakini si nilikulipa.
Ulichelewa, sio makubaliano yetu.
Basi nilikuwa yaani nakwambia hapa kuna mtu kanipigia simu.
Zuri, kesho sio mbali.
Ndio.
Naona madanga hapo anashindwa kununulia vijora. Angalia ulivyopauka miguu kwanza.
Yalonikuta jana. Nakwambia nimetembea kwa mguu shoga. Vumbi.
Alafu ndo bado tena wanataka mabwana pole.
Hamna sasa hivi. Sasa hivi mbona nimeelimika? Unafikiri nitachukua vichochoroni? Kasema na.
Zue langu ulete. Wala kesho sio mbali shoga yangu.
Sasa ninakwambia iko kijola naenda kukichana huku na huku. Naweka ile shingo pana. Ai, mbona hata niko bado naenda zangu taarabu. Hey, pale mabwana wote wa mjini sasa hivi wanapatikana kule. Sio huku vichochoroni huku.
Shoga yangu. Mimi mwenyewe mifuko yenyewe nishaishiwa huko.
Hamna shida, mimi nitabeba tu hapa nitaondoka nalo. Hamna hata shida dadangu.
Hey, pendeze shoga yangu.
Shoga, nishalipata hili. Hakuna watajuta. Watajuta wote ninawafunika. Baadaye nitakuja. Na nikija kidogo sokusoku angalau kilipustiki kidogo na mimi nionekane mzee sura. Dada sijali yako kama nishapata. Mambo mpe mke. Baadaye shoga.
Yaani huyu ana shida huyu.
Hapana, mashoga namna hii, mashoga kulaliana mimi sitaki.
Shoga yangu.
Kudangana danga, hela hana, kupauka namna ile.
Nimemkopesha huyo, mbona tunajuana huyo?
Yeye mwenyewe kamkopesha danga. Na unakuja kabisa unamkopesha kijola chako kweli? Hapana, bora nifunge nikalale.
Sasa usipomkopesha utafanyaje sasa?
Haya mama, huo ushoga mimi siuwezi lakini.
Wewe tena.
Nimalizie tu niondoke zangu hapa.
Fundi! Hey, nakuona hapo mwenyewe.
Kama huu.
Hapana, nimekuletea kitu. Nataka unipasulie huku na huku, pasua mpaka huku. Sijui tunaelewana hapo? Tunaelewana vizuri eh? Na shingo pana, maana ndio mtindo wa siku hizi, dada wengi nawaona sana. Nakuja kuchukua dakika 5 nyingi, nakuja kuchukua, naenda kuoga, nijipulize vipafyumu, nije kuchukua dira yangu ni utinge niondoke. Sijui tunaelewana? Sasa hivi niambie kuna shilingi ngapi? 1000 na wewe. 1000 wapi bwana? 500 tu. Wapi 1000 nyingi bwana. Ehe. Nataka kunichezea mimi akili. Naomba hela yangu alikuachia yule bwana.
Hela yako, hela ipi?
Hela ipi uijui? Eh?
Mimi
Samahani. Tena tafadhali sana. Tusitake tuvunjiane heshima. Hujui kama mimi niko kwenye biashara? Eh? Yaani wewe umemwacha yule bwana nimeingia naye ndani. Na umemruhusu vipi kuondoka bila kunilipa hela yangu?
sasa mimi inani husu nini mambo yenu?
Kama wewe unaona kabisa watu wanaingia pamoja, kwa nini wasiondoke pamoja? Haya mengine matatizo mengine unayataka wewe yapo. Usokuwa na akili.
Mimi sijui kitu chochote.
Unaniambia nini wewe? Eh? Yaani hata sikuelewi. Yaani mimi nimemaliza ufundi wangu wote wa VETA. Juu chini kila kitu. Kitandani nimevuruga vuruga. Alafu mtu anaondoka ananitoroka, anaanzaje kunitoroka? Hela yangu itakuwa kakupa wewe, nataka hela yangu sasa hivi hapa uitoe.
Mimi hajaniachia hela.
Anaondoka afu ananiachia shilingi 5,000. Mimi wa kulipwa shilingi 5,000. Hivi ukinitazama kuanzia juu mpaka chini mimi wa kulipwa shilingi 5,000. Alafu 5,000 mimi naenda kuifanyia nini? Kwa mfano.
Si 5,000 si mama makubaliano ya kwenu.
Kukubaliana, tunawezaje kukubaliana? Mimi wa kulipwa shilingi 5,000. Yaani 5,000 kaniachia 5,000 kavu, haina hata ndugu yake, haina hata mdogo wake. 5,000 mimi naenda kuifanyia nini? Na wewe usijiongeza. Kwa mfano mimi ndo ningekuwa nimekufa huko ndani. Msala usinge kuangukia wewe. Kuwa na akili siku nyingine wewe.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Umu mimi siku pangishi tena mimi.
Unipangishi tena?
Wewe nenda.
Shauri yako utajua mwenyewe. Nikoza nikisachi. Kisimkenye kibaya nitaenda kukipeleka wapi mimi?
Sasa una
Acha mkono huu, achia. 3,000. Mwanaume mzima una shilingi 3,000. Sasa ninakwambiaje? Hii ndo naanza nayo safari. Na hii haishii hapa. Naenda kumsakanya huko kote huko, naenda kuzurura Tanganyika nzurure. Nikimuona tunamalizana huko juu kwa juu. Nisipomuona baba, msala unakuangukia wewe. Narudi tena hapa tena na tena na tena. Utalipa tu hela yangu. Muone kwanza. Chini baya goroka. Mijwa dhahabu.
yani wana wake wa ukumba Mbagala. Yani ni watata sana. Na wana ume ni hivyo hivyo tu. Sasa mwanamke yule anani kaba mimi. Mimi yanani husu nini walofanya umu ndani. Yani mimi kufanya kazi huku Mbagala ndo mama mara ya mwisho. Sifanyi kazi tena mimi. Yani wana wake watemi na wana umeza zao pia watemi. Mimi nitakunywa chai na nini? Sina najiuliza mimi nitakunywa na nini? Mama hela yote ameondoka nayo.
Amna, mi baadaye nitakuja huko tuongee. Nitakupigia kama vipi nikipata nafasi nakuja. Sawa. Haina shida shoga yangu. Poa poa. Hai. Shoga yangu wewe unazuga kama unioni au?
Yaani huwezi kuamini. Tena afadhali tumekutana. Maana pale kati pale nitaka nikachukue hela, kuna mtu anamdai, nitaka nikachukue hela yangu nije nikuletee ofisini kwako.
Zuu. Zuu. Hao unaenda kuwadai, mimi mwenyewe nakudai. Nipe hela yangu.
Hapa nilipo sina hela. Nitaka nikachukue pale nikuletee. Yaani sasa hivi tu shoga yangu.
Zulfa, mimi ni mstaarabu sana. Wewe kama biashara mwili ndio umefanya biashara yako ni wewe. Mimi hivyo vijana na vining'iniza pale ili nitafute nipate hela yangu ya halali. Wewe hiyo kesho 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 zimepita kesho ngapi kwani?
Kwa sasa unaniambiaje? Kwa sababu mimi hapa ndo sina hata mbuni. Kama unataka kijola chako nikupe, nikuvulia nikupe.
Vua. Wewe si mwanamke kweli, alafu nivulie kijola, angalia ulivyochana. Yaani kijola cha wanawake malaya ndio nipe mimi, naenda kumuuzia nani?
Mwanamke nani? Unaanzaje kwanza kuniita malaya? Wewe malaya unamjua wewe ukimuona?
Kwani mimi sikujui shogangu? Sikujui. Kama ningekuwa mgeni nimekuja leo hapo ndo sawa. Lakini nakujua A to Z. Ah, wewe mwili si ndio umegeuza biashara, nipe hela yangu.
Bibi, naomba usinizingue. 8,000 yako ukinizingua sana 8,000 yako sikupi, na ukitaka nenda polisi tena. Ukinizingua sana nitakuchakaza, nitakutia makofi. Hey, maana unijui vizuri. Shoga, nitakujazia hizi.
Nakupa wakati ili umalize deni langu. Nipe hela yangu.
Lini utanipa? Utaniletea lini?
Subiri. Siku yote mimi nitakuletea, ukitaka na nitavua mimi.
Lini? Fua kama mwanamke kweli unajiamini, fua.
Nitavua nikupe dela lako tena simchanganye kabisa.
Fua sasa nikuone.
Nyo, no, muone kweli.
Mwangalie.
Utakuniharibia siku mimi unanijua. Wewe malaya unamjua wewe. Eti mwanamke malaya sijui ni na nini. He, ndio nishavaa. Ukitaka nenda kokote nenda babu wewe usimvuruge. Mtoto mwanamke nyota mjini nyota. Mjini matunzo wewe na nimependeza tena ndio dela langu sinzalilisha sitaki kunizalisha. Mama, naomba niletee hiyo supu ya jelo nipate kuuchechoa huu mdomo.
Lakini bado kidogo mbichi mbichi.
Mbichi hiyo pepe. Watu tunatafuna vibichi sambuse hivyo. Wewe kwanza tangia uzalio hujawahi kutafuna vibichi na umetafuna vingapi? Emlete huko. Usinichanganye mimi sasa hivi huko nishavuruga tena nawe unataka kunivuruga hapa. Usinitoe jasho mimi sasa hivi.
Ndio chague.
Kaninunulie Azam Mwenge. Tena ya baridi. Haya, fanya haraka. Fanya haraka bwana, mtoto wangu unanipa kama nini hapa? Nishakuelekeza mara moja basi uelewe. Haraka na wewe. Ah. Awe mama. Wewe unajua kupika wewe? Supu haina chumvi, supu haina ndimu, supu hujaniwekea pilipili. Hiyo 500 unaiona unaiona ndogo eh?
Lakini nimekuwekea pembeni hapo.
Umeiweka wapi? Mbona sijaiona?
Hivi mtoto, kwani huoni kama mimi ni sawa na mamako? Hayo maneno unanitolea.
Bibi samahani. Usitake kunichefua. Usitake kunichefua maana nitakujazia nzi wa aina yote. Fanya. Au tena mbona arudi? Na mpaka sasa hivi jamani watoto wa Uswahilini hawa. Semaje wewe?
Za baridi zimeisha, kuna ya moto.
Hivyo una akili timamu kweli? Unataka kuwaleta? Hey, sikia nikwambie. Wa kwangu mimi wanakuja na ndege, utaweza wapi? Tena samahani. Samahani, usitake kuwaleta sasa hivi. Tena unikome mtoto mdogo, unikome. Leta hiyo 500 yangu kwanza usije kaipoteza, naomba karudisha. Karudisha uniletee hapa ya baridi. Muone kwanza. Nyo, mjalana wewe. Mtoto gani usotumika? Mtoto gani usoambia kitu kaelewa? Yaani leo na nuksi na nuksi na nuksi. Itakuwa biashara yangu ya kwanza ndio iliyonifanya mimi leo niwe na nuksi. Mimi nakujua vizuri. A to Z. Matandu mpaka ukoko. Wewe mtoto wa mama unatumikisha mamako na mimi pia ni mamako mzazi. Kwanza ungejua huyo mamako hajui chochote, babako nishatoka naye na nishaniambia yote katika familia yenu. Na siku nyingine uwe na akili ya kujiongeza. Unapotuma usikilize. Uweze hata kujiongeza. Nyo, mwanadamu wewe. Toka hapa mtoto wa mama, mara kwenu unaitwa kwenu.
Wapi? Nisubirie sasa hivi nakuja. Dakika mbili. Ah! Subiri. Mwanamke mwenye matashtiti yake mjini hapa, ZUU wa Mbagala. Eh bwana. Toto jicho jicho, nywele nywele. Hizi sio mchezo. Hizi wapi hizi?
Hair.
Ah, mimi nakukubali. Nakukubali. Hiyo kope sijui nchi ngapi hiyo. Tuachane na hayo. Mimi bwana hapa nilikuwa ninatoka, kuna mtu nimempigia simu nikapata hata shilingi 5,000 hivi ili nipate hela ya kula. Madamu nimekuona. Ah, fanya mpango niendepeshe tumbo bwana.
Nini wewe?
Sasa hujanielewa.
Nilikuwa nakusikiliza tu hapo unavyojimaliza. Maana mwanaume unaulapa kama nini? Mi mwenyewe kwa taarifa yako, huu mguu umekuja hapa kwako kudai hela yangu. Nataka hela yangu.
Unanidai mimi tena hela?
Kumbe nani?
Mimi naye tunadaiana, umenikopesha.
Kumbe nani? Yaani wewe umejifanya mtu wa maana na nimekuona mtu wa maana sasa dalali wewe kichefuchefu. Kunitafuta yule mwanaume na yule mwanaume mimi nikamjua kweli. Muonekano wake tu anavyoonekana, anaonekana na pesa. Tumeelewana 100,000. Na mimi nilivyomuona nikimpa show nzuri, basi anaweza kunipa hata 200,000 hata 300,000. Cha ajabu tulivyoenda huko.
Ina maana kakukopa?
Mimi nimempa show tena show ya twanga pepeta, show kabambe.
Mimi nakukubali kwenye hilo.
Tumeenda show hizi mbili Buza, moja ya huko.
Ha?
Cha ajabu na tumekubaliana kabisa 80,000 laki. Cha ajabu hamna hata alionilipa zaidi ya shilingi 5,000. Naamka asubuhi nakuta shilingi 5,000 juu ya meza. Kweli mimi wakunipa 5,000?
Acha hayo mambo Zuu bwana. Mimi naye tushakubaliana. Ukienda ukipiga show, ukirudi utanitoa cha kwangu, nitakunidhulumu tena. Acha hayo mambo bwana, wewe ni game mzigo wangu, mimi nikafanya mambo mengine bwana.
Utatoa utoi?
Hii kitu hii.
Imefanyaje?
Toa hii kitu, toa. Toa hii.
Nipe yangu.
Toa hii kitu, toa hii kitu.
Ehe, ndio nishatoa. Unasemaje?
Wewe mtoto wewe. Tena nisikilize kwa umakini. Jaribu kuitambua mipaka yako. Sawa? Kote hapa Mbagala nzima wananijua mimi nani. Ukiuliza tu kijana mchawi wanajua, wanaogopa mjengo. Huja kusikia nyumba kibaka kaingia, huja kusikia. Kwa itambue mipaka yako vizuri sana. Alisubutu mtu mmoja tu, tena siku moja, na nilichomfanya ndugu zake wote wanajuta mpaka kesho. Unamjua Mbululo yule? Yule Mbululo yule alijifunza kuiba, alikuja humu ndani humu. Akazama, akataka kubeba TV yangu. Nilimchukua yule, nikamtumbukiza kwenye TV. Kwa kila akiwasha TV wanamuona tukaweka sura yake, videvu vinaonekana. Kila akitazama videvu vinaonekana. Mpaka leo maisha yake hapo kwenye TV yule. Sasa mtoto, itambue mipaka yako. Itambue, usisubutu siku nyingine kunyanyua mkono wako kushika mwili wangu au kushika nguo yangu, nitakugeuza ndara wewe. Watu watakuwa wanakuvaa na kukukanyaga kanyaga tu. Ukome.
Chefu. Nini kukanyagwa? Watu wananipanda kama daladala kila siku. Nalaliwa na watu wenye supu zao mjini. Itakuwa kukanyagwa kanyagwa tu. Nishazoea kwa taarifa yako, ni maisha yangu. Mambo ya kuniita mimi mtoto koma. Tena iwe mwanzo na mwisho sasa hivi. Ningekuwa mimi mtoto usingenikuadia kwa wanaume wakubwa kubwa kama wale. Unakula kwa sababu yangu mimi afu na eti mtoto. Nyo, alafu nakuja sasa upande wa pili. Utanigeuza mimi ndala. Una uwezo huo? Maana nakusikia sana, nawasikia watu, yule kishipa, kijana mchawi, sijui nani, sijui nani, tishia hao hao. Sio mimi. Kwangu mimi hapa utangoa.
Ondoka bwana hapa.
Kwa taarifa yako. Wewe unajifanya bingwa, unanitisha na uchawi wako. Kwa taarifa yako, niloge, niue, nifanyeje na nikienda huku chini. Najua siku wewe utakuja tu. Na ukija lazima tu nikudai na utatoa hela yangu.
Niambie kaka. Kaka umeniangusha ndugu yangu. Sio nikusikilize, wewe umeniangusha kaka. Umefanya nini ndugu yangu? Mimi nakwambia ukweli, ulichonifanyia sio kaka. Kaka umeniangusha sana. Kaka mimi nimejaziwa watu hapa leo. Nimejaziwa watu, nimezalilika kaka. Mimi nimekunjwa, wakukunjwa mimi? Mimi wakukunjwa kaka? Yaani kilichokuja kutokea mimi watu wananiogopa tu kwa sababu hapa mtaani mimi naogopeka, naheshimika, ndio hivyo. Lakini ndugu yangu umenifanya mimi nifezeke. Kaka umetaka mtoto nimekuletea. Yule mjini mlivyokubaliana hata angetaka shilingi 10,000, ungempa 10,000 yake aondoke. Lakini mwisho wa siku kaka umeamua kumtoroka. Sio umeniletea mimi msala? Wewe umeamua kuniletea mimi msala ndugu yangu, umenizalilisha. Mtoto kaja kanipigia makelele hapa, kanijazia watu mimi. Kitoto kama kile kimbili kimoja kunijazia mimi watu mtaani kwangu, kanishusha heshima yangu. Haya yote umeyataka wewe ndugu yangu.
Kaka sikiliza, sikiliza nikwambie. Wewe yule mtu umjui. Yule mtu umjui kabisa. Nisikilize mimi ninavyokuambia. Yule mtoto ana majanga, yule mtoto ana laana kaka. Yule kaishamwachia lazi mama yake mzazi. Sasa jiulize swali. Mzazi ndo anamwachia mtoto lazi, lakini yeye kamvulia nguo mama yake anamwachia lazi. Kaka huyu atakufuata hadi nyumbani kwako. Mimi nakwambia ukweli, huyu atakuja hadi kwa mkeo. Wewe hujamfahamu vizuri huyu. Mimi ndo namfahamu. Stare ustare wewe ndugu yangu, tena fedha yangu nipate mimi. Eh? Mambo gani umenifanyia hayo kaka? Unanitia fedha hata siku nyingine ukitaka nikuletee mzigo mwingine nitakuletea kwa staili hii kaka. Hiki kitu nilichokuletea hiki kuku cha Uswahilini kimekushinda. Je, nikikuletea kuku la kizungu la Masaki ndugu yangu ndio utanithamini kaka jela? Au umeniangusha bwana, ukweli kabisa. Wote nifahamini nifungwe. Watu mjini tunaishi kwa kazi hizi bwana. Acha mambo yako bwana hayo. Haya kwako ndugu yangu. Mimi haya nihusu. Yatakayokutokea haya nihusu. Nakwambia kabisa haya nihusu. Eh.
Nye watoto, mnamjua baba mmoja hivi, bonge bonge hivi, mfupi. Ana midevu mingi afu ana likitambi hivi, bwege bwege tu mmoja hivi. Anaishi wapi? Na mkewe ana duka.
Mimi hapa namjua. Mke wake anauza duka pale na leo hajafungua, anaitwa Mama Fahad.
Ah, ndo pale. Haya, asanteni.
Sofia mdogo wangu, umemwona yule dada anavyotembea na alivyovaa? Yuko uchi kabisa.
Angekuwa anaishi kwetu, mjomba angemchapa mpaka angejua hiki nini.
Wewe vipi? Mbona unagonga mlango kwa nguvu kiasi hicho?
Sijajia hayo mimi. Wala sio nilichokijia. Mumeo nimemkuta.
Mume wangu wewe kazi gani?
Nijibu nilivyokuuliza. Mumeo nimemkuta.
Hayupo, kasafiri.
Kasafiri. Hey! Ui! Kasafiri ndo alivyokuaga.
Mimi ndo alivyoniaga kasafiri.
Oh, pole. Kwa taarifa yako tu. Mumeo nilikuwa naye huko majuu siku kucha. Na yeye sasa akajifanya mjanja akanikimbia. Na tulikubaliana kabisa kumpeleka Buza kwa Mpalange 40,000 na kumrudisha bei hiyo hiyo, haipungue hata senti. Haya, jumla shilingi ngapi hapo?
80.
80 eh? Na nikamwambia kwa kuchimba kisima 20,000. Jumla shilingi ngapi hapo?
Laki.
Na alipochimba kisima na maji yakatoka kibao. Jumla laki eh? Sasa yeye akajifanya mjanja akanikimbia. Kwa taarifa yake nampa 30,000 na mdai. Jumla shilingi ngapi hapo?
130,000.
Ehe. Na kila muda, kila dakika itakapozidi, faini inazidi kuongezeka, riba inakuwa kubwa. Upo hapo. Kama utamtetea mumeo, ingia ndani niletee langu.
Sasa mimi ndo ulionikopesha. Hivi wewe kweli hamna adabu. Kwanza umenigongea mlango kwa fujo. Pili unakuja kunidai pesa wakati umetembea na mume wangu. Yaani hapo ushanikosea tayari, umetembea na mume wangu. Alafu unakuja kunidai tena mimi pesa nikulipe wewe. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Bibi samani. Mimi sina akili eh? Tena bibi usinichefue. Unanijua vizuri wewe. Eh? Eti sijui nini, sijui nini, sijui nini. Naomba usinichanganye. Mumeo ashanivuruga sana, nataka nimalizie na wewe. Sawa, ungekuwa unayaweza sana wewe mtoto wa kike kabisa ulokamilika, ulofunzwa ukafundika, mumeo asingekuja kwangu. Ukiona hivyo hujui kumtimizia na ndio maana akaja kwangu. Muone kwanza. Umekaa tu futufutu na nepeana tu, kumbe mambo yawezi. Muone kwanza, mtazame kwanza sura yake. Leo domo kama chejaba. Na ninakwambia ninaenda. Baadaye nitarudi hapa. Wala sitaona kazi. Na nikirudi wewe na mumeo ndio mtanijua mimi ni nani. Sasa kwa taarifa yako ninakwambia mimi ndo Zuu wa Mbagala. Sitishiki, siogopi dudu wala mende. Ukitaka kunijua vizuri, kamuulize Maua Soto, kamuulize Hawa Kibada mmoja, kamuulize Shakira mpenda vidume. Muone kwanza. Una haya mjalana. Nataka umwambie sawa eh?
Anajua kuwatumia watu.
Yaani kile kitoto kinakuja kunichamba mimi hapa. Mume wangu. Kwani mimi na kasoro gani?
Salamu alaikum mke wangu mpenzi.
Waalaikum salaam mume wangu, mambo?
Safi, habari ya nyumbani hapo?
Poa, nimekumisi.
Nimekumisi mke wangu.
Unarudi saa ngapi?
Mke wangu sina muda mrefu maana bado niko njiani hapa ndo natoka safari mke wangu.
Nakusubiri kwa hamu. Nikupikie chakula gani mume wangu?
Mke wangu leo naomba unipikie wali aina ya pilau tena liwe na nyama kidogo. Maana mimi hapa mke wangu sana.
Usijali, nitakupikia pilau na manyama kama yote kama mimi mke wako. Na pilau jingine pia nitakupa.
Hapo ndo ninapokupendea mke wangu. Ndio maana mimi kila safari huwa nakuwindia majani.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mimi.
Haya, baadaye.
Haya, asante mke wangu.
Ah! Zulufa, leo nimekukuta. Wewe Zulufa. Zulufa. Haya, mbona upo hivyo? Kwani unaumwa leo?
Hata siumi.
Natoka kule nakuja hapa mpaka nakuita hapa huna habari.
Mawazo tu.
Mimi nimefuata ule mzigo wangu sasa vipi? Nipatie basi kale kahela kangu niende.
Baba, yani hapo unaponiona nimezurura kukutafutia hiyo pesa yako na sijapata. Hapo unaponiona hata mia sina.
Sasa hujapata vipi na kati kila siku mimi nakuja hapa? Kila nikija hapa unaniambia hujapata. Kila ukija hapa unaniambia hujapata. Sasa utanipa lini? Mbona unakuona ni babaisha babaisha wewe?
Kwa kweli siwezi kukuahidi baba, siku yoyote mimi nikipata nitakuletea tu kwako kwako.
Sasa mimi nimetoka nyumbani huku nimemwambia mama watoto nakwenda kuchukua kodi. Nafika hapa unaniambia, haya kabisa mpaka mimi nigombane na mke wangu kule. Na unajua wenyewe mkishasusa nyinyi. Vitu vingine pia tunanyimana. Eh? Unaletea matatizo mimi, utaniletea shida kule nyumbani.
Kunyimana kama kitu gani?
Sasa si hutaki kunipa kodi yangu. Huoni kama unaniletea sungu kule nyumbani wewe?
Lakini baba, ninapopataga sina kupa wewe. Ukiona hivyo hali imekuwa ngumu, mimi hela nitakupatia baba. Kwani shida ya tatizo hela tu? Mimi hela nitakupatia. Lakini tuje kwenye haya masuala ya sijui ya kukunyima sijui mke wako, mimi nitakupatia. Mungu, mimi nina kasoro gani eh? Mtoto
Sasa kama huna kasoro. Hizo kasoro si za kwako wewe. Eh?
baba, tuongee bwana kikubwa eh?
Sasa lakini sasa wewe unanishika shika hivyo.
Unajua nini? Unajua una mwili mzuri.
Wapangaji wenzako wakiniona hapa itakuwa shida.
Achana nao wapangaji, kila mtu ana maisha yake. Yaani una mwili fulani hivi laini laini, yani nikikigeuza geuza hivi.
Zulufa, hapa ni nje hapa, watu wataniona hapa itakuwa shida Zulufa.
Hamna shida, usimwogope mtu, usiishi kwa kumwogopa mtu bwana. Hamna, watu wote wameenda huko vibaruani kwao. Hem, njoo nikuonyeshe show, nikupatie.
Sasa na kodi yangu vipi?
Nikipata nitakupa. Hamna hata shida.